Lakini sio wanasiasa tu, watumizi wa mitandao wenyewe haswa katika taifa la Kenya huenda wakafikiwa na mkono mrefu wa sheria iwapo wataitumia mitandao ya kijamii visivyo. Mwenyekiti wa Uwiano na Utangamano nchini Kenya, Francis Ole Kaparo, ametoa ilani kwa watumizi wote wa mitandao ya jamii wawe makini.
The way to deal with them is to go individually to the administrators of those social medias.
Hatua zilizochukuliwa na vyombo vya usalama nchini Kenya ni kutokana na chipuko la matamshi yaliyoonekana kuwa na uwezo wa kuzua vita kati ya Wakenya. Wakenya wakitambulika sana kuwa na ubunifu katika mitandao ya kijamii. Mfano ni wakati wa mdahalo wa urais ambapo Rais Uhuru Kenyatta alikataa kuhudhuria mdahalo huo eti kisa na maana kwake haukuwa na maana. Kenyans on Twitter maarufu KOT wakapata fursa ya kumpasha na kufanya utani mdahalo wa urais kwa ujumla.
Kuna kijana mmoja kutoka South C, kijana mwenye lebo kama Nike, mnafaa kumwona akishika maiki, mikono juu ya hewa kama kite. Kuna kijana mmoja kutoka South C, kijana mwenye lebo kama Nike, mnafaa kumwona akishika maiki.
So we are not going to negotiate the stability of the country, and we will not negotiate the peace that we need to conduct these elections.
If there are any cases of hate speech, if there are any cases of violence that are brought to court, we are going to deal with them firmly and very, very fast.
Watumizi na hasa wamiliki wa mtandao wa WhatsApp pia wameonywa kwamba watawajibika pakubwa iwapo watumizi katika makundi wanayounda watapatikana na hatia ya kusambaza matamshi ya chuki baina ya Wakenya.
So tell the administrators we are coming for you.
Mitandao ya kijamii inajulikana sana kwa uwezo wake na idadi kubwa ya wafuasi. Kampeni zikitarajiwa kukamilika rasmi siku mbili kabla ya uchaguzi mkuu, inatarajiwa kwamba mitandao ya kijamii ndiyo itakayotawala mawimbi ya siasa wakati huo, ila onyo kwa watumizi wake wawe makini. Nick Wambua, KTN News, Afrika Mashariki.
Na kwa kusonga mbele kuhusiana na swala kuu, basi bila shaka tuweze kupata mahojiano na hususan mchango wa mitandao ya kijamii na tunapoelekea katika uchaguzi hasa katika mataifa mawili muhimu ambapo ni Kenya na Rwanda. Je, mchango wa mitandao ya kijamii ni upi?
Asante sana Mtalaki. Mpenzi mtazamaji, karibu kwenye kitengo cha mahojiano ndani ya Afrika Mashariki Jumapili hii tukizungumzia maswala ya mitandao jamii pamoja na utagusano wake na siasa, hasa uchaguzi unaokaribia. Tunaungana naye mtafiti wetu na mtaalamu wa masuala ya mitandao jamii anajulikana kama Bwana George Oudia. Bwana George Oudia, tufahamishe tu kwa kifupi manufaa ya teknolojia na mitandao jamii.
Kwanza kabisa wacha niseme asante kwa kuniita hapa leo na kujibu swali yako. Naweza sema social media kwa kijumla imebadilisha mienendo yanayofanyika hapa nchi yetu. Kwa mfano ukiangalia mada kama siasa, unaweza pata kuwa Wakenya wameacha kuangalia yale maneno walikuwa wanauziwa na wanasiasa, na sahii wanaangalia ni sera gani wanasiasa wanawaletea. Na kitu ambayo nafurahia ni social media kwa kijumla tena inaweza kupatia mtu fursa ya kuhakikisha kama yale wanayosikia ama ile wanaona kama ni correct ama kama ni ya uongo. Hiyo ndio naweza changia kwa hiyo mada.
Utafiti umeonyesha kwamba idadi kubwa ya Wakenya wanategemea mitandao jamii ili kupata habari zinazohusiana na uchaguzi. Je, unadhani itaweza kuchangia uamuzi wao tarehe 8 mwezi wa 8 katika uchaguzi wa urais?
Ndio, nakubaliana na wewe ukisema itabadilisha vile Wakenya wanafikiria, kwa sababu nilivyosema hapo awali, sahii ni rahisi sana kujua kama kitu ni ukweli ama kama si ukweli. Kwa sababu nikiona video yenye nimetumiwa kama jana pekee niliona kulikuwa na news agency ambao walikuanga imesemekana wametoa habari fulani kuhusu uchaguzi, na sahi hivi sasa leo asubuhi nimeona kuwa wame respond na wamesema kuwa hiyo ni habari isiyo halali, na hiyo itasaidia Wakenya sana kujua yale yanayofanyika hapa nchini hata kule pande ingine ya dunia.
Kwa upande wako kama mtaalamu wa mitandao jamii, je, inachangia amani ama chuki?
Naweza sema social media imeleta mabaya na pia mazuri kwa vile sasa hivi sasa hakuna zile sheria ambazo zina regulate utumiaji wa social media, na kama tumevyoona hapo kama miezi iliyopita kumekuwa na wanasiasa ambao wamepatikana, video zimerekodiwa na tumeonyeshwa kuwa wana spread hate speech, na pia kuna wale wengine wenye wanafanya siasa vile inafaa. Mmoja wao ni kama Jaguar, mwingine ni Boniface Mwangi, mwingine ni Samantha Maina anayewania tikiti ya MCA pale Kileleshwa. Na hizi zote zinachangia kuonyesha vile Wakenya wameanza kuchukua vile uchaguzi inafaa kuwa. Yale yaliyopita kama ile era ya Moi imewacha, saa hii watu wanaanza kuangalia huyu jamaa mwenye anakuja kuniitisha kura yangu ana relate na vitu napitia ama yeye ni mmoja wetu. Kwa hivyo ukiangalia deep katika hii topic ya social media utapata kuwa Wakenya wengi hata saa hii hawaangaliangi TV. Wengi wetu tuna ma TV sets, lakini simu ndio mahali wengi wao wanakuanga. Hata kabla ulale utapata wengi wetu huwa wanaenda social media kuangalia news, na wakiamka bado hapo ndio wataanzia.
Je, unadhani kampeni zinazopeperushwa kwenye mitandao jamii kukuza amani zina uzito na zinawashawishi Wakenya kuendelea kuwekeza katika masuala ya amani humu nchini?
Kweli kabisa. Kama ulivyouliza hiyo swala ya rais wetu Uhuru Kenyatta, unaweza gundua kuwa last week alikuanga live on Facebook. Mgombea mwingine wa ugavana wa Nairobi, Miguna Miguna, pia hapo ndio huwa anatumia, anapata fursa ya kuongea na wananchi. Kwa hivyo unaweza pata kuwa hii kuenda live kama on Twitter inaitwa kutumia Periscope. On Facebook kuna Facebook Live. Haya yote yanaweza saidia hata mwananchi wa kawaida kufika ile level ya yule mwanasiasa ambaye amekuwa katika hiyo cheo ama hiyo environment for a very long time, na ina cut cost. So kama uko na bundles na uko na smartphone, social media ni njia nzuri sana kutumia kuongea na wananchi.
Je, unaweza kutambua vipi kwamba akaunti fulani kwenye mitandao jamii ni si ya halali na pia kutambua picha na labda habari ambazo si za kiukweli ambazo kwa sasa zinajulikana sana kama fake news?
Kitu ambacho kinaweza kusaidia wewe kama mwananchi kuzingatia habari unazopata. Sasa hivi kwa social media kuna jambo inaitwa verification. Verification basically ni unapewa badge ya blue na iko na tick. Hiyo inaonyesha mtu kuwa hii ndio the real account na haufai kuhusiana na zingine. Na kitu ambacho nafurahia na social media ni kuwa we kama na mtu mdogo unaweza ongea na yeyote yule mwenye ako social media. For example Twitter, kama hivi sasa nikitoa simu yangu ninaweza ongea na Donald Trump ambaye ndio the most powerful man on earth. So sahi unaweza thibitisha news haraka sana. Unaweza muuliza tu swali ya kumjaribu, ukiona kama anajua, unajua kweli huyu ni yule. Lakini ukitaka kujua haswa hata conmen ama companies ambazo zina con watu, unaangalia tu kama wako na verification, hiyo badge ya blue ndio. Kenya hakuna ile sheria ambayo inayo regulate utumiaji wa social media, but Communications Authority of Kenya ninajua kuwa huwa wana monitor social media. Kile ambacho kinafanyika mara mingi ni wako na keywords. Keywords ni yale mada ambayo watu wanatafuta online. Kwa hivyo ukisema jambo kama siasa Raila, wanaweza angalia na mashini zao zitaweza kuchukua yale maneno ambayo hayahitajiki na yanayoitwa hate speech. So sahii ni ngumu sana kujua kama the admin wa hiyo WhatsApp group ndiye anaweza kuwa punished, lakini mi naweza ambia serikali waangalie sababu hiyo group ilifomiwa kabla waanze kuprosecute watu.
Unadhani suluhu kwa baadhi ya matatizo tulionayo na ushauri wako wa mwisho kwa watazamaji kuhusiana na matumizi ya mitandao jamii na mtazamo wako ni upi kuhusiana na siku zijazo? Je, mitandao jamii itakuwa na uzito gani katika taifa hili?
Wakati huu wa uchaguzi naweza ambia Wakenya Wajaribu vile walivyoweza waweze kuuliza hawa wanasiasa yale mabadiliko wanayotaka katika maisha yao. Kama hauna kazi, hii ndio fursa unaweza chukua, uingie Facebook, uingie Twitter, Instagram, uongee na mgombea rais yeyote, kama ni Abduba Dida, kama ni Raila, kama ni Uhuru Kenyatta ambaye ndio rais. Unafaa kumuongelesha, umuulize, na by engaging utakuwa na uwezo wa kujua ni nani utakayepigia kura 8th of August ikifika. Naweza himiza biashara mingi waanze kuangalia kama wanaona kuadvertise kwa other mediums kama magazeti ama billboards. Social media ndio the best way to go, na hivi sasa it is very free, very young, very many and very many young people wanatumia social media, na ile ambacho naweza waambia wanafaa ku look forward to ni kuwa social media ina perform vizuri in terms of conversion rate. Unaweza pata wateja rahisi sana. Ile ambacho unafaa kuangalia ni unawaongelesha aje ama ni wakati gani wanakuanga online. Hayo tu ndio yangu kwa sasa.
Asante sana Bwana George kwa kuja, tumefurahia ushauri wako. Ni ushauri mzito hasa kutokana na kwamba mitandao jamii ni muhimu sana humu nchini. Licha hayo, mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada. Nafahamika kama Willy Lusige, naregesha usukani kwako Mtalaki.
Na asante sana Willy Lusige kwa mahojiano hayo ya siku. Bila shaka mtazamaji umeweza kupata mawili matatu kuhusiana na mchango wa mitandao ya kijamii. Ifahamike kwamba yapo mashirika ambayo yanadhibiti mitandao ya kijamii na mawasiliano nchini Kenya ambayo yamekuwa yakilalamikia kuhusiana na masuala haya na jinsi Wakenya basi wamekuwa wakitumia mitandao ya kijamii. Kutoka kwangu nafunga swala kuu weekend hii, lakini narudi katika muda mchache ujao katika sehemu ya tatu inayoshirikisha Maisha Afrika, taarifa mbalimbali sawa na michezo.
This is KTN News.
Kutoka maeneo ya magharibi ya Kenya nikiwa Bungoma, mimi ni Robert Wanyonyi na hii ni KTN News.
This is KTN News.